Tunazungumzia kupanda kwa nauli ya mabasi ya kwenda mikoani kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Je, ni halali, haki au inakuwaje?
Katika hii miezi ya mwisho wa mwaka kuanzia Novemba, Disemba na hata Januari mwanzoni, watu wengi wamekuwa kusafiri na Sumatra na mabasi yanasafisha mikoani wamepandisha bei. Bibi, ulisoma kwenye gazeti?
Nilisoma kwenye gazeti moja, yani kuanzia hapa Dar es Salaam bei ilivyopanda mpaka Arusha shilingi 43,000. Kiacha ile bei ya zamani ni shilingi 16,000. Nayo jina tu 16, lakini nafika mpaka 18 tulikuwa tunapanda tunaenda.
Haya, tupate maoni ya wananchi. Je, ni halali kupandishwa bei kufika kwenye maelfu 30 na 40 huko kuelekea mikoani kwetu, sehemu ya nyumbani, kijijini kwetu?
Sio halali kupandisha.
Mimi naona si halali, sababu siku zisizokuwa za sikukuu au likizo ya watoto kama hivi nazo zinakuwa za kawaida. Lakini nashangaa kweli, juzi mimi Jumamosi nafika pale nauli ya shilingi 73,000, 45,000. Lushoto kwetu mimi nauli shilingi 10,000, 12,000.
Wakati zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Wakati zamani ilikuwa shilingi 3,000.
Naona mwaka jana huo huo mwanzo katikati labda ilikuwa shilingi 3,000. Mwishoni.
Mwishoni ndio nauli shilingi 7,000 ikawa shilingi 10,000 tumezoea. Lakini kwa nini siku hizi za sikukuu, likizo ya watoto kama hivi, nauli inakuwa shilingi 18,000 hadi 20,000, na wakati mafuta ndio hayo hayo, usafiri ndio mtu ndio huyo huyo.
Mafuta sawa yamepanda kiasi, lakini serikali imechukua jukumu la kuweza kupunguza. Sasa upunguzaji umekuja tena kwenye daladala ambapo mtu anakwenda sehemu fulani utakuta daladala tuseme ni sawa, ila kwenye mabasi ya kwenda bara kweli tumezizoea nauli zetu za zamani, sio za sasa hivi hizi.
Unaweza ukasema ni halali kwa upande mwingine na upande mwingine sio halali, sababu serikali isipoangalia mafuta kwanza, yani kupunguza kodi tuseme, mafuta yatapanda.
Naam.
Kwa hiyo nauli zitazidi kupanda na hata kwenye daladala hizi zitapanda vile vile.
Una shida, umebanwa, unataka kusafiri, difference ni shilingi 3,000. Kwa nini usimalize matatizo? Kwa sababu hata ukigoma wewe, wenzako hawatagoma kutokana na umuhimu wa ile safari. Labda jamii nasi turudi upande wetu, nasi inabidi tubadilike. Kama kugoma tugome wote.
Mfano sasa hivi nilikuwa ndani ya Ubungo nasafirisha wanangu, nimewapakia kwa sasa hivi leo hii niko ndani mle, mzee wa Sumatra anaingia mle, nauli shilingi 12,000 kwenye basi fulani na hifadhi, lakini pale pale yule anayekukatia tiketi anakuambia bwana, chakula yangu huyu mwache ashuke, hii hela halali, lakini na mimi chakula yangu.
Sasa hivi leo hii
Na kweli kama hujatoa ile hela shilingi 3,000, shilingi 3,000 baada ya shilingi 12,000, na maana upe shilingi 15,000, anakatia wenzako tiketi na gari inajaa.
shilingi ngapi? Pamoja na mamlaka ya Sumatra kuwepo kwenye gari na kusema nauli ni shilingi 12,000, yeye akapandisha.
Yaani yule yuko kwenye siti amekaa na watu wanamfuata pale, ina maana lazima unampa shilingi 3,000 ndio anakupa tiketi. Bila shilingi 3,000 ukipa shilingi 12,000 anakuweka pembeni. Lakini mzee wa Sumatra akija anacheki tiketi, leta tiketi kwa abiria shilingi 12,000 imeandikwa. Atafanya nini mtu wa watu anashuka?
Kwa hiyo 3,000 haingizwi kwenye ile tiketi.
Yaani haingizwi kwenye ile tiketi. Na watu pale wamechukua tiketi shilingi 15,000, tiketi shilingi 12,000. Sio zamani. Sasa hivi ndio natoka pale nakutana na kipindi cha daladala, naingia kwenye daladala.
Unatoa maoni.
Unapozungumzia kupanda kwa nauli unahusiana na mambo makuu mawili. Swala la kwanza ni gharama za uendeshaji na hali halisi ya pato la Mtanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hawa watu wenzetu wamiliki wa vyombo vya usafiri, wao pia wana jukumu la kuangalia hali ya uchumi wa wananchi, lakini pia tusiwalaumu sana kwa sababu gharama za uendeshaji pia nazo zimepanda. Kwa hiyo liko jukumu serikali kulikazia macho hili swala na kuweza kuhakikisha kwamba hii mamlaka husika inayoshughulika na kumaintain hili swala la nauli Tanzania inaangalia hizi zote pande zote mbili pasipo kujali tu gharama za uendeshaji, pia iangalie pato halisi la Mtanzania. Ni hayo tu.
Lakini wenzetu wa nchi za nje wanapopandisha wana uchumi, wanaangalia gharama matumizi au kipato cha Mtanzania kupanda. Gharama za uendeshaji zinapanda, gharama za mafuta zinapanda, lakini kipato cha Mtanzania hakipandi. Sasa je, hapo tunaumia vipi? Wewe kipato chako mzee wangu kilipanda?
Mimi kipato changu hakijapanda.
Sasa na hata ulikuwa hujui, unafika pale unapandishiwa ghafla. Haya, hebu kutusaidia kudadavua ile mada, tuone kaka filamu kafupi, halafu mada inaendelea.
Kuongezeka kwa nauli ni kwamba mafuta karibia miaka mitatu iliyopita, mwaka juzi, mwaka jana, mafuta yanapanda, lakini nauli huwa hazipandi. Vipuri vinaongezeka. Dada, tairi moja sasa hivi inafika mpaka 600,000.
Kwa kuwa na wao wanahitaji ili kampuni ziendelee kuwepo, itabidi tu tuwalizike na hilo, sababu kampuni zisipokuwepo wao watashindwa kufanya kazi zao au kuingiza shughuli zao ambazo zinafanya wao waishi. Kuna mwingine anafanya kazi Morogoro anakaa Dar es Salaam, mwingine anafanya kazi Korogwe anakaa Dar es Salaam, na mbidi kila siku asubuhi aende na kurudi. Hata na sisi bila kuwaboreshea hivi vitu vikao kwenye ubora, wao watakuwa wanapata wanateseka barabarani. Labda umetoka hapo umekwenda hapo Vigwaza au njiani polini gari limeharibika. Sababu matajiri walikuwa wanashindwa kununua vipuli kutokana na jinsi kipato chao wanachokipata ni kidogo. Matajiri hawa na wananchi, kwa kweli inabidi kuwe na somo labda kutokana bana nauli zinapanda kutokana na sababu hizi hizi na hizi.
Tumeona, tumewasikia nao wanavyojitetea na kuelezea kwamba vitu vimepanda. Miaka ya nyuma walikuwa tupandishie nauli, lakini sasa inabidi wakati ufike. Sasa mnachukuliaje baada ya kuona hiyo DVD?
Kuna kitu demand and supply uchumi. Demand ikipanda, lazima bei ipande kama supply imebaki kama ilivyo. Tuseme wanao watoaji au wauzaji kama ni wachache, lakini walaji ni wengi, gharama lazima zitapanda. Sasa ndio swala linalomkumba mwananchi katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Wale wasafiri ni wengi, lakini wanaotoa huduma ya usafiri ni wale wale kuanzia Januari mpaka Disemba.
Wasafiri wengi, unapopandisha bei unaendana na ule mtumiaji wako kidogo, kipato kile.
Na mtumiaji
Sasa mtu labda nauli ilikuwa 20,000, ghafla inapanda mpaka 40,000, double, wakati kipato cha yule mtu wako aliyokuwa anasafiri kiko pale pale.
iko pale pale.
Na haitakiwi monopoly. Unajua kwenye biashara haitakiwi kitu mtu uteke kwamba watu lazima upende usipende. Hii nayo haiumizi tukiachia uchumi tu sababu za kibiashara.
Kwa mlaji anaumia sana, lakini kwa muuzaji anajiangalia, mimi ndo kipindi cha kutengeneza faida, na lazima wewe utakwenda kununua tu kwa sababu unataka kutumia.
Maoni tunayapata ndani ya daladala, lakini twende mtaani tuwasikie nao wana yapi ya kusema.
Nauli ya kuongezeka kwa Sumatra ni halali wapandishe nauli, maanake mafuta yenyewe yako juu kama hivi unavyoona mafuta shilingi 1750. Kwa hiyo wakiongeza ni haki yao.
Mafuta na yenyewe yamepanda hapo juu. Kwa hiyo unakuta daladala kama Aisi, kuchukua example kama Aisi inachukua abiria wachache. Sasa itoke hapa mpaka Mwenge unakuta anaweza kama kwenda kwa shilingi 5,000, 3,000. Sasa alafu unakuta traffic wanawakamata. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vinawataiti wa daladala, unaona. Kwa sasa unakuta yani bado wamebanwa. Labda serikali hapa ingeangalia kubalance katika mafuta, ndio hapo kidogo ingeweza kutusaidia. Lakini bila hivyo yani tutakuwa wanawaonea.
Kwamba wanavyotuongezea kila kitu. Kwanza ukiangalia upande wa vyakula bei iko juu, pia nauli inakuwa bei iko juu, kazi tunazozifanya mishahara midogo, kwa hiyo tunakuwa kama tunaumia sana upande wetu sisi. Kwa hiyo wanavyotupandishia vitu, basi watupandishia hata mishahara kama ndio hivyo.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kwa kweli kuna kipindi cha mavuno na kipindi ambacho sio cha mavuno kwa wenzetu wafanyabiashara. Hii miezi tunayoendea sasa hivi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mara nyingi hata kama mtu anasafiri, mfanyabiashara anasafiri, anajua pato langu ni dogo, sababu tayari ameshavuna miezi ya 11, 12. Sasa kwa hali hiyo bado tunarudi, mimi narudi kwa serikali tu. Ukiangalia mlolongo mzima, hata hapo Mungu Sumatra anapigwa pigwa chenga, anafanya hivi, anafanya yuko hapo hapo, lakini mambo yanaendelea hapo. Na wahusika ni sisi, na tupo pale pale, na hatuwezi kugoma, kwa sababu ukigoma tiketi hupati, utapanda siti, utasafiri, una shida, unapeleka watoto shule. Mimi nasema hili swala ni la serikali, waangalie kodi, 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 kodi. Kwa kweli kodi ndio mwanzo wa yote.
Lakini mimi silaumu wafanyabiashara na ilaumu serikali kwa ajili ya kuchanganya utendaji na siasa. Wamiliki wengi wa magari ni wanasiasa. Kwa hiyo unakuta watu wamesimamishwa kwenye gari wanaenda mkoani, unakutana na polisi njiani wanaangalia tu, wanaangalia tairi, sijui sasa tairi zimefanya nini. Na mabei yanapopanda Tanzania, Watanzania especially tuna uhaba mmoja wa kuwa na maamuzi.
Naam.
Tunajiogopa wenyewe, yani hatujiamini yani. Zile confidence hatunazo sisi. Kwa hiyo mtu ukigoma unaambiwa wewe unagoma utasafiri na nini? Ndio maana hata hiyo Sumatra haina meno. Mtu yuko hapa hapa, mwingine anaambia bwana tupe 3,000 ili tukatie nani. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali iwape meno watendaji wake.
Wang'ate.
Wang'ate.
Tuangalie upande mmoja wa shilingi, kwa sababu tukiangalia upande wa shilingi tu kwa gharama za mafuta zikipanda lita ikiuzwa 10,000 tutasafiri kwa laki. Kipata kuna Mtanzania anayeingiza laki kwa siku? Hakuna. Kwa hiyo tutashindwa kusafiri.
Alright, tufanye nini sasa?
Fanye nini sasa?
Kwa hiyo mimi naomba serikali au mamlaka husika au viongozi wakiamua kusimamia jambo hili, wasiangalie kwenye vyombo vya usafiri tu, wasimamie sehemu nyingi, kwa sababu hata yule anayebeba mchele kutoa Kyela kuja kuuza Dar es Salaam ataangalia nauli aliyosafirishia na atauza zaidi. Kwa hiyo mlaji ataumia kwenye nauli ya kusafiri, ataumia kwenye chakula nyumbani kwake.
Haya ndiyo maoni ya Watanzania kuhusu mada ya kwanza bibi.
Tena haswa serikali kulegeza kuwabana wawekezaji pamoja na wananchi, ili mradi wananchi wapate kupumua.
Wapunguze kodi ili matumizi na ununuzi wa vifaa vya spare au mafuta kwa ajili ya uendeshaji wa gari usiwe mkubwa sana. Haya ndio maoni ya Watanzania. Tumeweza mada ya kwanza na mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.